Leo nimechelewa kurudi nyumbani. Jamani, shuleni wametuchelewesha sana leo, na njia ya haraka haraka ya kupita kufika nyumbani ni njia ya uchochoroni. Bwana, mimi ngoja nipite njia hii ya uchochoroni ili niwahi kufika nyumbani. Sina jinsi. Mungu wangu, na yule mtu aliyesimama hapo mbele ni nani? Mungu wangu. Mpendwa Mungu, naomba uniongoze kupita njia hii salama salimini nifike nyumbani mimi. Naomba Mungu nisaidie nisipate lolote baya. Amina. Afadhali nimepita ile njia inayotisha sana, na sasa niende tu haraka haraka nifike nyumbani. Asante Mungu.
Ha! Yaani, kumbe yule mtu niliyempita pale jioni nilipokuwa natoka shuleni kule kwenye njia ya uchochoro. Ha! Yaani kumbe alikuwa ni mtu mbaya. Amembaka msichana mdogo aliyekuwa anakuja nyuma yangu. Lakini mimi nilimpita. Ha! Hebu nisikilize vizuri hii taarifa ya habari. Kuna mtu mmoja katika njia fulani ya uchochoro jioni iliyopita alimbaka na kumuua msichana mdogo katika njia hiyo, na polisi walipomuuliza alisema kwamba kuna msichana mwingine aliyekuwa amepita muda wa dakika 10 zilizopita kabla ya yeye kumbaka msichana mdogo huyo. Na polisi walimuuliza kwa nini hakumshambulia msichana wa kwanza, na yule mtu akasema kulikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa akitembea naye kando yake. Kwa hivyo haelewi mtu huyo ni nani aliyekuwa akitembea na msichana wa kwanza. Kwa hiyo yeye akaamua kumbaka na kumuua msichana wa pili aliyekuwa akija nyuma yake. Jamani, hii inaonyesha kuwa Mungu hutembea na sisi. Tunamkana, lakini kila wakati uwepo wake upo pamoja na sisi. Na yeye yuko kila mahali. Jamani, tuwe na imani juu ya Mungu wetu. Mara zote msaada wake uko karibu sana na sisi. Kama unaamini hili, sema amen.